Shujaa. Wito wa Bwana kwa shujaa. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari ule wa 11, na huenda tutakuwa hapo kati ya leo na kesho kuangalia maisha ya shujaa aliyekuwa akiitwa Gideon. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 11, neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiye wewe unayesema nami. Tazama, usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile aliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana wangu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani na iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Mwebenezeri. Haleluya! Hebu tuombe tena kidogo. Bwana, asante, asante, asante. Neno lako ni tamu, neno lako ni baraka, neno lako ni ushindi, neno lako ni utukufu. Nena nasi kwa kuwa watumishi wako tunasikia. Weka maneno yako ndani yangu ili yalete uhuisho, yalete baraka, yalete ushindi kwa mtu fulani hapa, katika jina la Kristo Yesu, amen. Jina la Bwana litukuzwe. Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Wito wa Mungu kwa shujaa. Israeli tena wamefanya yaliyo maovu, na Bwana amemwachilia mfalme wa Midiani awatese, awakandamize, awafanye kama si kitu. Lakini Biblia inasema Israeli wakamlilia Bwana, Na kila walipomlilia Bwana, Bwana alinyanyua mtu, Bwana aliinua shujaa, Bwana alimwita mtu aliyefanya mambo makubwa na mambo ya ushindi. Na ndipo Bwana anamtafuta Gideoni. Mungu yuko katika biashara ya kutafuta watu, watu watakaoleta ukombozi, watu watakaoleta tofauti kwenye jamii, watu watakaoleta mabadiliko kwenye kanisa, watu watakaoleta mabadiliko kwenye familia, watu watakaoleta uamsho na matengenezo. Haleluya! Bwana anatafuta watu. Sasa Gideoni amejificha. Unajua wako mashujaa wengi wanaojificha. Wako watu wanaoweza kufanya mambo lakini wamejificha. Wako watu ambao wanaweza kupeleka uinjilisti mbele lakini wamejificha. Wako wanaume na wanawake wanaoweza hata kusaidia mradi huu wa ujenzi lakini wamejificha. Wiki hii Bwana na akawafukue. Haleluya. Bwana na akawatoe kwenye mapango. Bwana akawaibue. Gideoni ni shujaa lakini yuko ndani ya pango, amejificha. Na malaika wa Bwana anakwenda anamwambia, Bwana amekuita wewe uwe mwamuzi katika Israeli. Anasema mimi, anaanza kutoa sababu, anaanza kutoa sababu na sababu na sababu. Oh, mimi ni mdogo, mimi ni masikini. Sikiliza, jambo la kwanza hilo nimekueleza, usijifiche. Kazi ya Mungu inahitaji watu wasiojificha, watu watakaotoka, watu watakaosema mimi niko tayari, nipo hapa Bwana, nitume mimi. Wakati fulani wapo watu ambao wamekatishwa tamaa, wanatamani kufanya kazi lakini wamekatishwa tamaa kwa kusimama. Oh, huyu ni mchawi, oh, huyu hafai. Bwana anatafuta watu ambao watasimama imara, watu ambao hawatatikisika, watu ambao watakuwa na mawazo ya kufanya kazi ya Mungu isonge mbele. Hata kwenye kwaya wako watu ambao wanaweza kuisapoti kwaya lakini wamenyamaza. Usijifiche, usijifiche. Lakini Gideoni huyu anapoambiwa nimekuita, anaweka mashaka, mashaka, kutoamini. Ukiwa na mashaka na kutoamini ni sumu katika maisha ya Kikristo. Maisha ya Kikristo yanahitaji imani, imani iliyotimilika. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika. Mama wetu anaandika katika kitabu kile cha Njia Salama sura ya 11 fursa ya maombi, anaandika ya kwamba pasipo imani hatuwezi kukikaribia kiti cha enzi. Mungu anahitaji watu wanaoamini. Mungu anahitaji watu waaminifu, waamini, wanaoamini, wasio na mashaka, wasio na mashaka, watu ambao watakuwa wakisema Bwana atatenda na atatenda. Yako mambo maishani yanaweza kutukuta na yakakufanya wewe usiamini. Ngoja niwaambieni kitu, kutokuwa na imani ni moja ya sababu kubwa ya maombi mengi kutojibiwa. Leo ni siku ya maombi na watu wanaomba, lakini kuna mwingine anasema hivi Mungu kweli ananisikia? Hivi kweli Mungu ananielewa? Hivi Mungu kweli ananiona? Hivi kweli Mungu ananisikia? Nataka kukuambia ndio, anakusikia. Jamani, haleluya! Bwana yupo, anasikia. Amini. Imani ni funguo ya kufungua store ya mbinguni na kumwagiwa baraka tele. Imani, imani. Yesu akasema hata kama imani yako itakuwa ndogo sawa na chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima ung'oka na ukatoka kwa imani. Ndipo Yesu akaambiwa na wanafunzi wake, Bwana, tuongezee imani katika juma hili, katika juma hili la makambi hapa Mpanda. Kama imani yako imelegalega, mwambie Bwana, katika juma hili niongezee imani. Kuna mtu hapa amekata tamaa, haamini ya kwamba Bwana anaweza kumbariki, haamini kwamba Bwana anaweza kumfanya ashinde dhambi fulani maishani ambayo imekuwa sugu. Anajaribu kuishinda, haishindiki. Anajaribu kuishinda lakini inashindwa. Kila leo anashindwa. Amini ya kwamba Bwana anaweza. Bwana anaweza kukutendea. Haleluya. Bwana anaweza kuwafukuza Wamidiani mbele yako. Amini. Gideon alikuwa na mashaka. Mashaka. Mashaka si mazuri. Katika maisha ya imani tunahitajika watu watakaoamini Mungu katika neno lake, watu ambao hawatatetereka. Kuna kisa cha mwinjilisti wetu wa vitabu aliyekuwa anauza vitabu kule Umasai, na hivyo Morani wakamkimbiza mbio na sime ziko juu, na Wamasai hapa kwetu ndio wenye mbio zaidi kuliko makabila mengine. Mwinjilisti wa vitabu akajikuta amepanda mti. Unajua ukiwa na uoga unaweza ukaruka mahali ambapo hukutegemea. Mwinjilisti akasema yuko juu ya mti. Morani na panga zao akasema kamti kenyewe sio kanene haka. Wakaanza kukakata. Mwinjilisti akasema, Bwana umekuwa ukiniokoa mara nyingi, ila safari hii sioni nikiokoka. Mikononi mwako naiweka roho yangu, katika ufufuo wenye haki, hapo utakapokuja. Acha mashaka, mwamini Bwana. Haleluya. Sasa wakati wale jamaa wanakata mti na uko karibu nusu na umeanza kuyumba, ili sasa uanguke na yeye akamatike. Ndipo wanawake wa Kimasai wanatoka huko wanapiga kelele kwa hao Morani. Wanasema nyinyi hamna akili, mnakimbizana na mtu wa vitabu, ng'ombe wanaibiwa huku na Wasukuma. Sasa unafikiri Mmasai kwenye ng'ombe ataendelea na mwinjilisti au atafuata ng'ombe? Si wakamwacha mwinjilisti? Hivi ingekuwa wewe ndio mwinjilisti na umemwambia Mungu hapa huwezi kuokoa, ungemuombaje Mungu sasa? Ndio hapo utatekewa, ndio hapo utashindwa la kusema. Mwisho tu utasema tunajua Mungu sisi ni wenye unajua ni wadhaifu, kuomba hatujui. Rafiki, endelea kuamini hata mambo yanapoonekana magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyakati kutakuwa na mashaka, ziko nyakati kutakuwa na kila sababu ya kutoamini, ziko nyakati ambapo madaktari watakwambia haiwezekani. Nyakati zitakuja ambazo walimu watakwambia mtoto wako atafaulu. Ziko nyakati zinakuja ambazo mambo yatakuwa ni kama ni giza, lakini hata katika nyakati hizo, rafiki, endelea kuamini kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya! Kama alivyomwambia Gideon, Bwana yuko nawe ewe shujaa. Nenda kwa moyo wako huu, nenda kwa imani yako hii, Bwana atatenda. Sasa tena Gideoni anaanza malalamiko. Namba 3, acha malalamiko. Acha malalamiko. Na wengi katika maisha yetu ya kiroho tujifunze kuomba badala ya kulalamika, tuombe. Wengi tunapopiga magoti hatuombi, tunalalamika. Oh, angalia Bwana, mimi hujanibariki kama fulani. Wewe unajilinganisha na fulani. Oh, angalia mimi namna nilivyo mfupi. Ufupi wenyewe ni baraka.
Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ufupi wako ni baraka. Kuna warefu wanaotamani ufupi. Acha malalamiko. Utakuta watu wana malalamiko mengi, wana malalamiko kwenye maombi, analalamika, analalamika, yaani mpaka malaika wanasema sasa huyu anaomba nini? Alafu anaishia kulalamika na kusema katika jina la Yesu amina. Kumbe amelalamika badala ya kuomba. Ni malalamiko tu hapo kwenye maombi na manunguniko. Wewe angalia mimi, angalia Mungu, angalia ulivyoniacha, nimeachwa peke yangu, niko peke yangu Bwana, oh niko peke yangu. Unataka nini sasa? Oh, umeniacha, niko jangwani, hali yangu ni ngumu, uchumi ni mgumu, katika jina la Yesu, amen. Gideoni analalamika, ni mlalamishi. Wakristo, hebu tuache malalamiko. Katika maombi tuache malalamiko. Na unakuta sasa watu wameenda mbali, wameadvance, wameenda mbali. Wamelalamikia Mungu, wamelalamikia ndugu zao, wanalalamikia serikali, wamemlalamikia Mama Samia, wanamlalamikia balozi, wanalalamikia mwenyekiti wa kijiji. Yaani ogopa kukutana na mama malalamiko. Na ole wake ukutane na baba mlalamishi na mama mlalamishi, yaani Mr. and Mrs. malalamiko. Yeye kila kitu anachokiona anaona ni kibaya, kila kitu anachokiona ni kibaya. Kama ni kwenye kambi ile hapa hazimbi vizuri, unajua hazimbi vizuri, alafu ni kama vyombo ni kama haviko sawa. Wewe hebu basi kuwa mara moja moja kubali, hebu mara moja moja kubali mambo ya wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa mnaonisikiliza hapa, badala ya kulalamika, mwambieni Bwana tupe nguvu, tunataka kutoka katika jina la Yesu. Malalamiko yaliwafanya Israeli wakachelewa kufika Kanaani. Ngoja nikwambie rafiki, inawezekana malalamiko yakakufanya usifike kwenye Kanaani ya maisha yako ya kiroho. Hebu jitazame, ni maeneo gani ya maisha unalalamika? Kuna watu hapa wanalalamikia mpaka marehemu. Wewe unajua baba yangu mimi hakunipeleka shule. Wewe nani alikuambia shule ndio kila kitu? Kuna watu wamesoma na wanatembea na bahasha za vyeti na zimechakaa. Na kazi hawana na hela hawana. Leo umebakia na malalamiko. Wewe unajua mimi sikusomeshwa. Nani alikuambia kusoma ndio kila kitu? Kusoma ni muhimu ndio, lakini sio kila kitu. Usidanganyike kwamba kujua Kiingereza ndio kila kitu. Kuna mtu anaweza kaongea ujinga kwa Kiingereza na wewe ukaongea hapa Kiswahili chako, lakini umeongea point. Sasa unalalamikia mpaka marehemu eti baba yako hakukusomesha. Yaani unalalamikia makaburi. Na tutoke kwenye kulalamikia makaburi. Umezaliwa, pambana na maisha, kazi iendelee, fanya shughuli, jikwamue, songa mbele na maisha. Haleluya.
Amina.
Hebu Bwana na atupe kushinda dhambi ya malalamiko.
Amina.
Na jina la Bwana litukuzwe. Bwana atupe kushinda, tuwe na imani ya kwamba Bwana anaweza kutenda. Sasa Gideoni anakuwa na mashaka mashaka na malalamiko mpaka anamweka malaika wa Mungu kwenye mitego mitego. Jambo la nne, mwisho wa yote Gideoni anakubali. Anasema kumbe nilikuwa naongea na Mungu. Kukubali ni sehemu ya mafanikio ya maisha yoyote yale. Kubali kwamba umekosea. Kubali kwamba wewe ni mdhambi. Kubali ya kwamba wewe peke yako huwezi. Kubali ya kwamba wewe ni dhaifu. Kubali ya kwamba unamhitaji Kristo. Kubali.
Jikubali, mwambie Yesu, nahitaji unishike mkono, peke yangu siwezi kutembea. Jikubali. Gideon anajikubali. Atatufanya tuwe watoto wake, tutakuwa watoto wake kweli kweli. Unajua, nyakati fulani unapokubali ya kwamba wewe huwezi, Mungu anakuwezesha. Haleluya. Unapokubali kujiachia mikononi mwake, anakuwezesha. Mchana wa leo, wangapi wanasema, mchungaji, Bwana anapotuita kama alivyomuita Gideon, ninakubali anitumie katika maisha yangu. Simama pale mahali ulipo.